Gusenga kwawe n'ibiganiro vyawe n'Imana, ariko kubijanye no guhindura ibintu mu isi imwe,
Kuomba kwako ni mazungumzo yako na Mungu, lakini kuhusu kubadilisha vitu mulimwengu wa kiroho,
hariyo abantu Imana yahaye izo autorité kugira ngo babikore.
Kuna watu Mungu alipatia hiyo authority ili wavitumike.
Burya umusirikare n'Umurundi nk'uko uri Umurundi,
Askari ni Mrundi kama gisi wewe uko Mrundi,
ariko ntiwemerewe kurasa kandi wemerewe kurasa.
lakini haukubaliwi kurasa na yeye anakubaliwa kurasa.
Ndakaza.
Nikalete.
Umusirikare n'Umurundi nk'uko uri Umurundi,
Askari ni Mrundi kama gisi na wewe pia uko Mrundi.
wewe ntiwemerewe kurasa, ariko we aremewe kuyarekura.
Wewe haukubaliwi kurasa, lakini yeye anakubaliwa kuziachia.
Mwese mufise karangamuntu
Nyote mko na identite
kandi y'ikirundi.
tena ya Kirundi, tena wewe uko hata na passport.
Kwanza wowe ufise passport, wewe barayimwimye kugira ngo ntanasohoke,
Yeye walimnyimaga ili astoki, lakini yeye ndo anarasaga.
ariko niwarasa. Tushobora kuba turi abakristo twese, ariko mu bijanye no kugwana mu isi imwe, hariyo amadimension Imana irekurira abaprofeti gusa.
Tunaweza kuwa tuko Wakristo sote, lakini kuhusu kupigana ulimwengu wa kiroho kuna dimension Mungu anaachiaga manabii peke yake.
So wahuye na profete wawe asay now listen, 2019 ndamubwira ngo birahindutse, nawe aratangara.
Sasa umekutana na nabii yako 2019, nikamwambia vinabadilika, na yeye akashangaa, eti vilo ninavyo abifikili wenye waliwasaidia wote, lakini uwezo niko nao unazidi warozi wote walokuzuia,
Ibiro mfise ntibishikira ababafashije bose, ariko ubushobozi ndimo burengeye abarozi bose bakuze ibi, burengeye n'uwo shetani yibagije ko azokugumya.
unazidi na huyo shetani aliwaza atakubakiana.
Ndaje kumukubita shetani mu izina ry'uwabayeho atarabaho.
Ninakuja mpiga shetani kwa jina cha yule aliyeishi kabla hajaishi.
Muri uyu mwaka baramubwira ngo mwatsinze.
Moyo mwaka wakamwambia wameshinda.
Reka ndakubwire rero ingorane y'abanyabujumbura, bakubwiye ko umuntu yatsindiye parcelle, uca ubona 20 sur 20.
Acha nikwambie tatizo ya watu wa Bujumbura, wakikwambia mtu ameshindia parcele unaona 20 sur 20.
Itongo batsindiye ni nko kuva hagiye wabona abantu kugeza ku Mutakura.
Tongo ambao walishindia
That's what we are talking.
ni kama kutoka iwabo n'abantu mpaka Mtakura, naho turiko turavuga.
Akiamua anaanza quartier yake na chef de quartier peke.
Ashaka arashobora gutangura quartier yiwe agaca aba chef de quartier.
Ndaje kukugururira ibintu vyamaze igihe.
Ninakuja kukufungulia vitu vilikuwa vinamaliza siku.
Eske hariho vyumva bavuga ngo Yesu? Hariyo abamwizera bavuga ngo Yesu?
Yes. Yesu.
Iryo zina rirahungabanije abansi bawe.
Ilo jina linasumbua adui zako.
Renova.
Renova.
Oh, ko bitangiye kuryoha.
Mbona vinaanza kuwa vitamu?
Okay.
Okay.
Makados makadruja.
Ozika andeki ede ika anzika romo zakra ideriamos.
Meya badoza langa. Legrigongoziga. Mejeje kumubwira shetani umusazi.
Namaliza kumfanya shetani mwehu.
Ahejeje kubaza Dramalek
Anamaliza uliza Dramalek, eti hivyo anasema ni binini?
ngo ivyo ariko aravuga ni biki? Ngo ibyo byumvirije cyane amatwi arapasa.
Eti hivyo ukivisikiliza sana masikio atapasuka.
Atangiye kuvugana na ya mana yawe.
Anaanza sema na ule Mungu wake.
Mababa boshata baboza.
Oza aterere mozakra ekezide oza yaka made kriabo ezike yeboza.
Yakitaka. Lebraiga. Mama. Zeyagada. Ibaza Imana yamyeho yari ifise indimi yayo, ariko mu gihe cyawe yemera ko we nawe muvugana muri iyo ndimi yamanye before.
Jifikirie huyo Mungu mbele alipokuwepo alikuwa na lugha yake, lakini wakati ulipokuja alikubali kukupatia hiyo lugha ili mzungumze kwa pamoja.
Okay, twihute. Genda mu gitabo cy'umusiguzi.
Mhubiri,
Ah? Ndumva kuvugishwa.
nasikia ni tabiri, nasikia tabiri,
Ndumva kuvugishwa. Renova ntudutevye, I feel to prophesy.
ndumva novugishwa.
Babosa umusiguzi 1:4.
Mhubiri 1:4.
Aha.
Umusiguzi 1 4 haravuga ngo urwaruka rumwe ruragenda rukabisa urundi.
Ego 4. Go, go. That's God. Ngo urwaruka rumwe ruragenda rukabisa urundi.
Eti
Urwaruka rumwe ruragenda
vijana wamoja wanaenda wanapisha wengine.
rukabisa urundi. I remember hari iminsi ya Zinedine Zidane.
Ndibuka ilikuwa nyakati za Zinedine Zidane,
Abantu bose biyita Zinedine Zidane.
watu wote walikuwa wanajiita Zinedine Zidane,
Ariko igihe kiwe cyarangiriye mu gukubita imitwe ku mada y'abantu kuko umupira vyariko biragora.
lakini nyakati zake zimepita kwa kupiga vichwa kutumbo za watu, maana mpira vilikuwa vinamsumbua.
Ariko igihe Zidane yavugwa,
Lakini nyakati Zidane aliposema, aliyekuwepo mwanzoni alikuwa anasemekana.
uwamyeho mbere na mbere yariko aravugwa. N'igihe Zidane atakivugwa,
Hata nyakati Zidane yasemeki, yeye anavuka nyakati, yeye anavuka nyakati.
we ajabuka ibihe. We ajabuka ibihe. I remember Gaddafi.
Ndibuka Kadafi,
I remember Saddam Hussein.
ndibuka Saddam Hussein.
Mabombe ya Saddam Hussein. Muraribuka izo ndirimbo?
Mnakumbuka hizo nyimbo?
Ariko n'igihe cha Saddam Hussein kirenga,
Hata nyakati za Saddam Hussein kupita, angalia anasemwa vile vile.
aracavugwa kwa kundi. Turiko turavuga uwabayeho ibihe bitarabaho
Tuko tunasema aliyekuwepo nyakati hazijakuwepo na ule ambaye atakuwepo nyuma ya nyakati.
n'uzobaho inyuma y'ibihe. Kumbe abishigikiza abahera baherana nabo, abishigikiza uwabayeho ibihe bitarabaho babandanyana nawe.
Kumbe wale ambao wako na sapoti ya wale ambao wana nyakati fulani wanamalizika pamoja na wao, lakini wale wanakamata sapoti atakayeishi milele wanaendeleza pamoja naye.
Urabitaba byo ariko ndavuga?
Unaelewa ninavyovisema?
Listen. Abizigiye Uhoraho ni nk'umusozi Siyoni.
Tigerunyiganyizwa na rimwe,
Okay, it's fine. Negamiye umugabo akomeye.
negamiye umugabo akomeye.
Nimba koko wegamiye uno mugabo,
Kama kweli unasegamia huyu Bwana, hata nyakati utakuwa mzee, atakuongeza tena katika nguvu mpya.
n'igihe uzobura umutama azokuyubura mu nkomezi nsha. No atawe ivyo mvuze, azokuyubura mu nkomezi nsha.
Au kuelewa? Eti atakujenga tena kwenye nguvu mpya.
Naje kuvuga uwabayeho ibihe bitarabaho.
Nilikuja kusema aliyeishi kabla nyakati hazijaishi.
Ngomba mbwire abaguhagurukiye,
Ninataka niambie waliokuinukia ambao ni shetani na Maimuna, ya kuwa wamekuja wamechelewa.
harimo Shetani na Maimuna, yuko baje batevye. Uwabayeho ibihe bitarabaho araje gutunganya ibintu ku bwawe.
Aliyekuwepo nyakati hazijakuwepo anakuja kuandaa vitu kwa ajili yako.
Sindabona uwo ndiko ndabibwira.
Sijaona ambaye nabimwambia eti anakuja andaa vitu kwa ajili yako, anakuja andaa vitu kwa ajili yako, anakuja andaa vitu kwa ajili yako, anakuja andaa vitu kwa ajili yako.
Araje gutunganya ibintu ku bwawe. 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 Listen this, listen this.
Umva,
Nitwaje mu ishengero kurondera uwutariho, twaje mu ishengero guhura n'uwamaho.
hatukukuja kanisani kutafuta mwenye hayupo, lakini tulikuja tafuta yule ambaye anaishi nyakati zote.
Bisigura ngo n'umunsi tuzogaruka aracari muzima.
Inamaanisha hata siku tutarudi angali hai.
Nico gituma indirimbo z'abaririmbyi zidasa,
Ndiyo maana nyimbo za waimbaji hazifanani,
kubera ko umwe wese amubona uko amubona.
maana kila mmoja anamuona gisi
Ni nziza.
anamuona. Yangiriye neza mutima wanje himbazi yoma yo ni Imana.
That's God. Tima wanje. That's God. Isi itarabaho. Nayicuritse kuko yona ni iwanjye. Thank you. Are you ready? Muriteguye? There is God.
Hari Imana alikupenda kabla mume wako hajakupenda.
Yagukunze imbere ko umugabo agukunda. That means ni vyiza ubandanye wumvira umugabo kuko niko ibishaka.
Hivyo visigura ngo ni vizuri kumtii mume wako, maana ndivyo anataka.
Ariko nimba yanse kukumviriza, genda ufukame imbere y'uwabayeho atarabaho.
Lakini kama amekataa kukusikiliza, nenda upige magoti mbele ya yule ambaye aliishi kabla hajaishi.
Yitegura gutahana divorce agasanga atahanye super,
Anajiandaa kurudi pamoja na divorce, anajikuta anarudi na sipe.
kuko wavuganye n'ukontorora ubutumbutumbu n'amayini yiwe.
Maana ulizungumza na yule ambaye anakontrolea utumbo tumbo na maini yake.
They know, abo tubana mu bikorwa barabizi.
Wale tunatumika na huduma wanajua kuna nyakati kuna kwa kuinukiwa ni ukawaida.
Ari igihe bishika haba guhagurukirwa kuko ni normal. Mu gikorwa cyose kizima ushobora guhura n'ivyo
Mkazi yote nzima panaweza kutaniwa na hivyo,
kugira ngo Imana ikwemeze ko ari ikintu uriko urakora.
ili Mungu akukubalishe kuna kitu nakitumika.
Ndababwira mwe mwicare gusa.
Nawaambia mketi mumu mwanya, naomba
Give me time. Gasenga. Nkavugana n'uwabashizeho.
nasema na yule ambaye aliwawekeza.
Nseruse gutya.
Nikionekana mkozi wa imana ni jewe,
Ah, mtumishi wa Mungu. Njoo mie. Kubera ko navuganye n'uwabayeho batarabaho.
maana nimezungumza na aliyeishi kabla hawajaishi.
Aya ya. Nimba ari umuntu afise icete bamwandikiye ko bagomba kumwirukana ku kazi, mimi nitakuombea leo, ukirudia shefu wako anakufanyia promotion.
Kama kuna mtu ana barua walimwambia kama watamfukuza kazini, mimi ndagusengera usubiyeyo baraza kuguha promotion.
Kama kuna mtu hapa bariko baramwirukana iwabo, I gonna pray.
Nimba hari y'umuntu hano wako namfukuza kwao, ndaza gusenga,
Batakupokea na mikono mbili.
baraza kukwakira n'amaboko abiri.
Ari umukobwa yashinze naye kuwa kabiri, sinzi ko ari hano.
Kuna binti alishuhudia siku ya pili, sijui kama yuko hapa.
Yigeze kuza ngaha afise imbanyi y'amezi 8, umwana atabuja.
Alikuja hapa iko na mimba miezi 8, mtoto achezi tumboni.
Ndavuga ngo wa mwana atangura gukina.
Nikamwambia mtoto anza kucheza.
Ubwo nyene umwana aratamba gato,
Huyo muda mtoto akaanza cheza kidogo, akanambia na matatizo.
arambwira ngo afise ingorane. Izo ngorane turasenga kuko yari yirukanywe iwabo.
Hizo tatizo tukaomba, maana alikuwa alifukuzwa kwao.
After prayer Niwe yanyibukije, je nanavyibagiye.
Inyuma ya masengesho yeye ndo alinikumbusha, nilikuwa nimesahau.
Avuga ko yaciye aza ngo arambwira ko akenye, ngo namuhaye umutahe, navyo nibuka,
Aklipta na kuja akanambia kama yuko mumaskini, nikampa mtaji, mimi sivikumbuki, sivikumbuki.
navyo nibuka. Aragenda.
Akenda.
Ryari yaje nga kutubwira ngo ivyo wavuze vyose vyabaye
Alikuja hapa siku ngapi kutuambia eti venye ulisema vyote vilikuwa kweli.
inyuma y'ubuzima kanaka naciye nakigwa mu muryango.
Nyuma ya maisha fulani nilipita napokelewa mfamilia.
Hama umugabo yari yantwaje inda, umusore yantwaje inda,
Alafu kijana alikuwa nibebesha mimba,
aherutse kurungika amafaranga turondera amadokima vuba, bagiye gufata indege basubire Kampala.
alitumana pesa tutafute madokima kwa siku za mbele taenda Kampala.
Yabayeho batarafata decision, nico gituma amadecision yabo ari magufi imbere y'amadecision yafashe.
Alikuwepo kabla hajakamata decision, ndio maana decision zao ni fupi kuliko decision.
Ndiko ndumva il y a quelqu'un qui va décider à ta place ce matin.
Nasikia hariyo umuntu aza kudesida ku kibanza chawe.
Ni bande biteguye?
Ni wanani wanajiandaa?
Renova, tugende n'ingoga. Kapaduza leganuza.
Amen.
En fait, mbere ko arangiza ngaho,
Kabla ya kumaliza hapo,
narizi ko nza kuvuga gato kuri kino gice cyose c'indwi ca Daniel.
nilikuwa najua kama ndasema kidogo kuhusu hizi za Daniel.
Kuko nk'umwigisha,
Kama vile mwalimu,
naho Imana yagize umuvugishwa,
hata kama Mungu alinifanya nabii,
iyo mpawe akaryo ko gutanga ijambo,
nyakati napewa muda wa kupana neno,
iyo nsomye igice mba nifuza kuvugamo byinshi.
ninaposoma somo nataka niseme vingi.
Imbere y'uko Renova aza kubandanya, ndashize ko parenthèse gato ko ndafise aho nza kurangiriza.
Kabla Renova kuendelea, ninatia parenthese ndogo, maana niko na kwenda malizia.
Iki gice c'indwi kiri hagati na hagati y'ibitabo vya Daniel.
Hii sura 7 iko kati kwa kati ya vitabu vya Daniel.
Muri kino gice c'igitabo ca Daniel, Daniel avuga ku bijanye n'ubuzima turiko turabamo
Katika hichi kitabu cha Daniel, Daniel anasema kuhusu maisha tunayoishi au dunia inayoishi.
canke isi iriko irabamo. That brother Daniel yabonye ibintu bitandukanye, aza gusigura neza mu gice c'umunani, igice c'icenda.
Daniel aliona mambo tofauti. Atatafsiri vizuri sura 8 na 9.
Uyu Daniel, igituma twemera ivyiwe,
Huyu Daniel kwa nini tunakubali vyake?
muri Matayo 24 nitwasoma 15, Yesu yabwiye abantu: mukazobona ivy'ubuyobe kwa kundi Daniel yabivuze,
Katika Mathayo 24:15 Yesu aliambia watu, mkiona vya uongo kama vile Daniel alivyosema, mjue kama nyakati zinatumia.
muzomenye ko igihe gishitse. Yesu amukoresha nk'igicapo kigaragaza ibihe.
Yesu anamtumikisha kama picha inaonekanisha nyakati.
Jewe rero ndi muri ivyo bihe, nemerewe gusoma igitabo ca Daniel, ariko kandi nk'umwungere w'ishengero sinoreka kubwira abantu iby'ico gitabo.
Mimi sasa niko mwizo nyakati, nakubaliwa kusoma kitabu cha Daniel. Kama vile tena mchungaji wa kanisa, siwezi kosa kuambia watu vya hicho kitabu.
Daniel avuga ngo ari imiyaga ine yabonye,
Daniel anasema kuna hewa 4 aliziona, akapita naona bahari.
ngo acabona ikiyaga. Iyo miyaga si igihuhusi, iyo miyaga bisigura intambara.
Hizo hewa sio, inamaanisha vita.
Ngo acabona ubwami buturutse mu kiyaga.
Akapita naona ufalme unatoka kwenye bahari.
Ubwami buturutse mu kiyaga si Maimuna.
Ufalme unatoka bahari, sio Maimuna.
Ikiyaga ni ikoraniro ry'abantu benshi,
Bahari ni mkusanyiko la watu wengi.
ni ubwami buturuka hagati mu bantu.
Eti ni ufalme unatoka katikati ya watu.
Yabonye ubwa mbere busa n'intare,
Aliona mara ya kwanza unafanana na simba.
ubwo bwari ubwami bwa Babiloni.
Hiyo ilikuwa ufalme wa Babyloni,
Ni naco gicapo ca ya zahabu, umutwe w'izahabu kuri rya statue.
na ndio picha ya ile dhahabu kwa kichwa ile statue.
Ngo iyo ntare yabonye ifise amababa abiri.
Eti aliona ina mabawa mawili.
Amababa si kubera kwiguruka, amababa ni igicapo ca rapidité mu kugira amaconquêtes ubwami bwa Nebukadineza bwari bufise.
Mabawa sio maana inaruka, ni rapidite ili aweze kuconquérir ufalme wa Nebukadneza.
Ni Nebukadineza niwe afise ubwo bushobozi.
Nebukadneza alikuwa na huyo uwezo.
Hama
Alafu
ubwami yabonye ubwa kabiri, yabonye idubu, ariyo ours.
ufalme aliona mara pili, aliona ours.
Ni ubwami bw'Abamede n'Abaperesi,
Ni ufalme wa Mede na Waperesi ndio uliofuata.
nibwo bwami bwakurikiye. Abize histoire barazi umwami umwe yarongoye muri buno bwami, hama haca haba kwiyunga guteye ubwoba mu Bamede n'Abaperesi.
Waliosoma historia wanajua mfalme umoya alioa katika ule ufalme pakapita na kuja kujiunga kubwa.
Abona ngo gifise côtés zitatu,
Eti akaona na kote tatu kama vile mbavu tatu.
nk'imbavu zitatu. Izo mbavu zitatu yabonye si imbavu z'impene, yari Libiya, Egypte na Babiloni.
Hizo mbavu tatu aliziona sio mbavu za mbuzi. Ilikuwa Libi, Egypte na Babylon.
Abona arabirekipeye ubwami bw'Abamede n'Abaperesi bwaganje ako karere kose.
Akaona na birekipere huyo ufalme ulitawala hiyo anga yote.
Hama acabona léopard, ariyo twita ingwe.
Akapita naona leopard. Leopard
Iyo ni ubwami bw'Abagresi, le royaume grec.
hiyo ni ufalme wa Greece.
Iyo nayo ngo masakata maseka.
Hiyo nayo Lozayaka.
Mbandanye canke tugarukirize ngaha?
Niendelee au nirudishe hapo?